Haipingwi hapo.
God, mbona kama kuna kitu unakisoma soma hapo? Kuna nini?
Hapa namsoma kiongozi mmoja wa Madunduka Kamkumbe Kamkumbe. Huyu bwana Magoli, kiongozi Kamkumbe Kamkumbe, namuona hapa anamlaumu golikipa wake Musa Kamara akatemea ndani. Kumbe huyu aliona kwamba hujatoka.
Kipa, eh?
Huyu anajua kama kipa alitemea ndani.
Nani aliona hujatoka?
Maana kuna wengine wanalalamika kwamba mpira ulitoka.
Mpira ulitoka.
Lakini huyu Magoli ameona kwamba kipa wanteleza.
Kipa nini?
Wanteleza.
Ndio nini?
Si ndio ule mpira wewe, yani kashindwa hata kudaka, yani mpira hata kutemea nje, katemea ndani.
Kana daka balali.
So far tumemaliza dabi. Si kwetu imekuwa ni mchezo wa kawaida sana siku hizi, na ndio maana unaona hata vibe la wananchi limekuwa lile ambalo tunafurahia kama tumemfunga Coast, yani kama tumewafunga timu ya kawaida sana, na si haba, ni kwa sababu ni dabi ya 4 mfululizo tunamkanyaga mtani. Mtani umekuwa ni mwembe wetu wa uani, tukiamua tunatikisa, tukiamua tunapanda, yani tunavyotaka sisi ndio tunafanya. Mgeni wangu yuko wapi? Mau.
Kuja na mgeni?
Naam, naam.
Njoo nipe shairi hapa.
Ni mgeni.
Naam, naam, naam.
Huyu ni mgeni rasmi.
Habari yako?
Mgeni rasmi wa mchezo wa leo.
Mgeni rasmi Fumau.
Unajua huyu ni mshairi wa Ikulu sasa hivi. Na nadhani mnamuona mshairi wa Ikulu jana tu alikuwa Zanzibar kwa rais ni kada.
Ni kada.
Lakini ni mtu huyu ni msanii wa Ikulu.
Kada.
Yeyote atakayekuwa Ikulu pale atamwimbia afurahi.
We, chukua ile nini peleke kwenye gari.
Nini hiyo?
Eh?
V8.
Mshairi wa Ikulu.
Naam, naam, naam.
Mama alikuwa anataka kufurahi.
Ndio.
Unaona leo alitugea zawadi ya matishirt kidogo.
Ndio, ndio.
Tukamwandalia na sisi kwa sababu tunajua tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Wapiga kula.
Kwa hiyo tukasema mama kwa kuwa anasupport michezo na sisi vijana wake tumsupport. Hem, tupe shairi moja zito kweli kweli ambalo wanayanga leo watalala nalo.
Wananchi mpo tayari? Mkoa kidogo. Simba walibana bana wakajua watatoboa, limepigwa mpira spana kwichi kwichi tumewafungua.
Na
Ni Maxi Nzengeli tena kimoja amewatia.
oh,
Simba wote washalala wajui wafanye nini.
na
Simba wote washalala wamepatwa degedege.
dege dege
Si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya Hili ni pira pididi,
Ubaya ubwege.
nini?
Simba wote wameliwa.
Nini? Subiri, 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 subiri.
Hili ni pira pididi, Simba wote wameliwa. Yanga tuna makusudi kwa tulichowafanyia, kucheka tunabudi kimoja wamekalia. Huu ni ushindi wetu wa 4 mfululizo.
Naam, asante sana mgeni rasmi.
Wauwe kiboko ya madunduka.
Hapo
Malizia hapo.
Umemaliza.
wanayanga hapo ndio tulikuwa tunapataka.
Yanga hatuna dabi Tanzania. Yanga hatuna dabi Tanzania.
Sasa niwaeleze, kuna sababu za kimpira za wao kusababishwa kufungwa, lakini hata mambo wanayoyaendekeza ya ulozi, kusukuma sukuma watu bila sababu za msingi, wanadhani labda ndo kutia pressure ya mchezo, ndo kwenda kuwatoa watu mchezoni.
Malizia hapo. Yanga hatuna dabi.
Hilo halipo. Mpira wa sasa, tengeneza timu yako vizuri, utaiona timu inavyo flow kiwanjani. Nadhani wote ni mashahidi, tumeangalia mpira. Dakika 10 za kwanza Madunduka alikuja na presha kubwa sana kuonyesha mashabiki wao kwamba timu kweli bado wanayo na wanao uwezo wa kuibiti Yanga. Lakini mwisho wa siku zile dakika 10 walizotumia nguvu kubwa wameshindwa kuonyesha kwamba pumzi ile wanaweza kwenda nayo dakika 90.
Ndio.
Zilipomalizika dakika 15 tu wanaume wakaanza kusakata kabumbu kipindi cha kwanza chote. Sisi tulokaa VIPB shingo iligeukia upande mmoja. Maana tulikuwa tunaangalia mpira golini kwao tu. Pasi zinapigwa za kutosheleza, mpira unapigwa mkubwa, na pale ndipo ambapo tulipoona kwamba kuna quality na kuna timu ambayo imekuja kwa ajili ya fulku.
Ndio.
Fulku ni kitu ambacho kitatokea kwa muda mfupi, mtapiga makelele, sauti zitawakauka, alafu mwisho wa siku quality itakuja kuchukua nafasi yake na viwango vitaonekana.
Ndio.
Mlikuwa mnapiga kelele kiligi tu akijaanza hata vizuri, mnaanza kumfananisha Diarra na Kamara. Naona utofauti. Hivi Diarra anaweza akatembea ndani mpaka magoli alalamike? Inawezekanaje? Sasa hivi ile dhambi ya kumfananisha Djigui Diarra ambaye ameshathibitisha kwa miaka mitatu mfululizo golikipa bora wa ligi kuu ya Tanzania, nominated kwenye tuzo za kafu, msimfananishe na magolikipa wenu wa Kamkumbe Kamkumbe.
Safi kabisa.
Klabu ya Yanga kwenye ubora wake michezo 15 mfululizo tunashinda. Hili unalijua? Michezo 15 ya ligi kuanzia msimu tuliomaliza mpaka sasa hivi tumeanza, Michezo 15 tunashinda tu, hatujui kutoa sare.
Na mchezo wa 30,
Mnahesabu
Na mchezo wa 30 unbeaten, hatufungwi, tunatoa sare na kushinda.
yani 15 anamaanisha hajasare, yani yote ka
15 ni ushindi tupu. Halafu kuna mechi 30 pamoja na leo unbeaten kwenye ligi kuu.
unbeaten.
Hapa tunaisaka rekodi yetu wenyewe ambayo ukinusanusa ni sisi na Madrid ndio tunakimbizana. Madrid ana unbeaten 31, 32 kwenye ligi yake ya nyumbani, sisi tuna 30. Hapa tunaangalia kati ya Madrid na Yanga, nani atafanikiwa kufikisha unbeaten 49 alizofikisha Yanga?
Kwa hiyo ili pila Madrid Yanga, pila Madrid Yanga.
Yani sisi tunachuana na wakubwa wenzetu. Hawa madunduka level yao ni ndogo ndogo ndogo. Sasa yule dunduka mkuu wao, semaji lao Ahmed Ally Shekhe, ulisema Godi Yanga, Godi Yanga nitambembeleza Frank Yanga, sijui nini. Kiko wapi kaka? Kiko wapi? Haya,
Nitakuja kuwashangaza.
nataka nije kumbembeleza.
Mtastuka.
Bana, mnipeleke kwa Ahmed Ally nikambembeleze.
kufanya nini? Hayupo, ameondoka.
Alisema mimi nitambembeleza Frank.
Hivi unajua kama kakimbia?
Kweli?
Kampa dereva wake, bwana tukutane mbele, kapanda gari la wachezaji Costa ndefu.
Hajafanya interview. Boda boda. Ahmed Ally semaji lao.
Samia kakimbia. Yeye nafika kipindi sasa unamuonea huruma, basi Mungu mpe ushindi hata mechi moja.
We, marufuku. Mungu usifanye hicho kitu. Usifanye kabisa.
Naye afurahi.
Marufuku kupewa wale ushindi shekhe. Wape ushindi wale wa nini? Una faida gani kwao?
Tangu alivyowafunga Ngao ya Jamii Tanga
Sasa pale wametufunga tumetoa sare.
pale penalti.
Dakika 90 zile.
Na ile yenyewe washukuru Mungu ilikuwa na ngilinjungala ngulinju ndani. Lakini bila hivyo ingekuwa sijui ngapi hawajatufunga.
Ila sasa hivi bodi ya ligi mtanisamee kidogo. Mimi huwa nalia sana na hawa malaizimeni wenu. Na hili wala sifichi, haswa huyu mkono sio kikono huyu. Asione kwamba labda hatusemi akajua tunamchekea. Offside zake hazina mashiko, namna ambavyo anaondoka na move kwenye faulo hazina mashiko. Yellow card aliyoipata Shadrack Kiboka ni yellow card ambayo yani unaona refa anashawishi mtu apewe kadi kwa makusudi. Sasa hili tuliweke wazi mapema, sisi tunashinda, lakini kuna vitu tunataka tuviweke sawa. Mkija kuchezesha mechi zetu, chezesheni mechi za kihalali. Haiwezekani Kennedy Musonda anarukiwa miguu miwili na golikipa alafu unamezea. Hivi vitu ambavyo sisi hatuvitaki kwenye ligi yetu. Mwacheni mwenye quality yake ashinde. Hakuna kummezea mezea mtu pumzi. Asanteni.
Tumemaliza. Unaenda kulalaje leo Godi?
Mbona mjamuuliza man of the match wa Yanga?
Unaondokaje nyumbani leo?
Leo mimi naondoka, unamwona huyu?
Max Mpia Nzengeli.
Huyu ndugu yangu kutoka Dodoma, sawa? Huyu bwana aliahidi kila bao atanunua kwa milioni 1. Kila bao. Na leo ametekeleza, ametoa ahadi yake kwa nani, Max Mpia Nzengeli, kachukua milioni yake. Sisi kama mashabiki tunampongeza shabiki mwenzetu kwa kazi nzuri aliyoifanya, kwa sababu kutoa pesa milioni zai unaijua milioni ujue, halafu unampa mchezaji na bado akampa kapteni kwa niaba ya wachezaji, kazi ambayo anaifanya kuipigania nembo ya Yanga. Bwana, sisi tunakupongeza kama shabiki. Jamani, tumpigeni makofi shabiki mwenzetu. Alilolifanya ni zito na linaongeza motisha kwenye timu yetu.